Labda kwa mtazamo wako, albamu hii ya Harmonize itafika wapi?
Hii labda inaweza kafika Chitoholi labda.
Ati?
Chitoholi labda. Chitoholi sawa sawa. Inaweza kafika wakaisikiliza wakaiangalia.
Hii albamu hii.
Nyumbani kwao kule. Nyumbani kwao Chitoholi inaweza kafika hii. Kalime korosho huko. Kalime korosho huko. Hakuna msanii mule. Hakuna msanii mule.
Anachojua kwenye mziki ni kukohoa.
Yoyo.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Unavyokuwa unaona watu wanasema kwamba albamu ya Harmonize haijafika popote. Wewe kama mdau na shabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, ni kweli kwamba albamu ya Harmonize imebuma?
Hapana, haijabuma. Mitazamo yao tu. Unajua kwenye mashabiki kuna chuki, kuna mashabiki wengine wanampenda Harmonize, kuna wengine hawampendi Harmonize. Kwa hiyo kila comment inategemeana na shabiki yupi, aidha wa chuki au wanayempenda Harmonize. Lakini albamu yake haijabuma na anafanya vizuri sana huko nje.
We Kwa nini awamu hii kwenye albamu Harmonize hajafanya promo?
sana. Sijajua management yake ikoje, nimefikiria nini. Unajua kila kitu ni management, hasa kwenye mambo ya industry. Management ndo kila kitu.
Sawa sawa. Watu wengi wamemlaumu Harmonize kwamba albamu hii Harmonize ameachia ama ameitoa akiwa hajafanya maandalizi. Labda Harmonize kwa nini alifanya haraka kuachia albamu hii? Wewe kwa mtazamo wako, unadhani labda ni vitu gani ambavyo vimepelekea Harmonize kuachia albamu kwa haraka namna hii?
Hapo siwezi kujua management yake iliwaza nini au yeye mwenyewe aliwaza nini. Ili labda kulikuwa na msukumo wa kitu fulani ndio maana akaamua atoe ngoma yake kwa haraka. Hapo siwezi kujua, hapo labda ni yeye mwenyewe ndio anaweza akajua.
Sawa. Ni vitu gani ambavyo vinapelekea Harmonize kuendelea kuimarika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Harmonize aliondoka upande wa pili
kwa sababu amekaza, afu anaamini anachokifanya. Siku zote unaambiwa ukiamini unachokifanya utafika mbali.
Wewe Harmonize yuko mbali kwenye muziki.
Anajitahidi tofauti na wasanii ambao wametoka WCB au wametoka kwenye lebo zingine. Kwa hilo nampongeza sana. Yaani amekaza alafu ameonyesha kwamba yeye ni mwanaume. Mwanaume anatakiwa uwe hivyo siku zote.
Baada ya Harmonize kuondoka kule kwa Diamond Platnumz, maneno bwana yalikuwa mengi sana. Kijana ameondoka kwa Mondi, atapotea huyu mzee wa ameloa huyu. Lakini jamaa hajapotea wala nini.
Yaani hiyo ndo mwanaume anatakiwa uwe hivyo, usilegelege kwa maneno ya kusikia. Yaani Harmonize ameonyesha kwamba anaweza.
Hivi unaweza kuniambia watu ambao wanamsema vibaya ama wanamzungumzia kwa namna moja ama nyingine Harmonize ni watu ambao wanaweza kuwa ni mashabiki wa mwanamuziki gani?
Hasa kwenye industry bwana, kila mtu ana lake. Wengine wanakuwa wa Harmonize, wengine wanakuwa wa msanii mwingine, wengine wa msanii mwingine, hivyo yani.
Kwenye huu muziki ambao Harmonize anaufanya, wewe kama mdau na shabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kwa kweli kwenye top 5 yupo, ila siwezi kumkadiria namba ngapi kwa sababu naye anafanya kazi nzuri. Alafu hiyo game bwana ni kama kamali. Kesho leo anaweza kaanguka Diamond akawa Harmonize juu, anaweza kaanguka Harmonize akawa Marioo zaidi, hivyo yani.
Kwa hiyo huwezi kumpa nafasi Harmonize kwamba namba 1, namba 2 au namba 3.
Hapo siwezi kumkadiria. Yeye aongeze juhudi kwenye kazi zake, afanye ngoma nzuri kama anavyofanya.
Unaambiwa kwamba Harmonize mambo yake mengi yanakwama, mambo yake mengi hayaendi kwa sababu Harmonize amewekeza sana kwenye mapenzi. Wewe unaizungumziaje hii? Kwa sababu tunaona Harmonize muda mwingi yupo gym na Kajala.
Hayo mapenzi ndio yanampa kiki afu anazidi kufanya vizuri zaidi. Angalieni uandishi wake. Yaani kiukweli ametisha, anafanya vizuri kwa sababu ya hayo mapenzi. Mapenzi yake anayahendo vizuri. Na hata hiyo penzi lake ndio linamfanya asikike zaidi kwa sababu watu wanatamani kuendelea kumuona na Kajala.
Wengine wanasema kwamba Kajala ni mwanamama mtu mzima sana. Yaani Kajala kutoka kimapenzi na Harmonize, yani Kajala kama anajivunjia heshima hivi.
Hata Mtume alioa mama mtu mzima. Kwa hiyo unaweza ukawa umeoa mtoto mdogo lakini akawa hakuletei faida yoyote au hakuridhishi au yani haujisikii kama labda anavyokuwa na Kajala.
Wewe unaona ni sahihi kabisa Harmonize kudeti na Kajala?
Ni sahihi kwa sababu hata wasichana wadogo wanadeti na watu wazima. Kwa hiyo ni sahihi, mapenzi upofu bwana.
We. Harmonize amelogwa na Kajala nini?
Hajalogwa, ni penzi tu. Mahaba.
Mahaba ni uwe.
Mahaba ni garagazi.
We. Harmonize bwana unaambiwa kwamba Harmonize bila kutoa ngoma yenye kumdisi Mondi hawezi kufika mbali.
Bila shaka unafuatiliaga ngoma za Harmonize. Harmonize akiimba ngoma lazima mdisi Mondi ili aende mjini. Kwamba ni Harmonize bila kumchokonoa Mondi hawezi kwenda popote.
Hata mboga bila chumvi hainogi. Kwa hiyo lazima afanye hayo yote. Hata Mondi mwenyewe anafanya hivyo.
We Mondi naye huwa anamdisi Harmonize.
Kila mtu ana nani anavutia kwake. Kwa hiyo hata Mondi naye uweza kwenye nyimbo zake anamdisi vile vile.
We.
Hiyo ni battle. Kwa hiyo acha wapambane.
Umeona hii ngoma inaitwa My Way. My Way ni ngoma ambayo ipo kwenye album ya Harmonize. Hii ngoma ya My Way, Harmonize amezungumzia vitu vingi sana kule alikotoka na mambo mengine. Hii ngoma imeenda kwa sababu amemtaja Mondi ndani yake.
Kama Mondi ana impact kwenye nyimbo zake, mwache amtaje ili yeye afanikiwe, kwa sababu hata Mondi naye anavyotajwa kwa Harmonize na yeye anapata kitu kingine huko mbele. Kila mtu anatamani kusikia nyimbo ya Harmonize, anatamani kuangalia Mondi naye alifanya vipi. Kwa hiyo inaleta impact kwenye industry.
Sawa sawa. Kuna jamaa alisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote kwa sababu ngoma zake anafanya hapa hapa nyumbani nyumbani. Yaani zile video zile anazozifanya Harmonize. Unaweza kukuta labda Harmonize ameenda kushuti Bagamoyo, Harmonize anaenda kushuti labda Tandale. Kwa nini Harmonize haendi labda kufanya video Kenya, Uganda?
Sijajua yeye maoni yake huyo jamaa alosema hivyo. Sijajua yeye amefikiria. Yaani sijui bajeti zake, lakini naona video zake anazofanya ni kubwa tu. Za bajeti ambazo anaweza hata kufanyia nje. Bajeti yake naonaga ni kubwa.
Wewe unaonaga budget kwenye video za Harmonize zina quality kweli?
Quality ipo na ndio maana tunakaa tunaangalia.
Unamtetea Harmonize lakini kwenye mziki kama hafanyi vizuri.
Hamna, simtetei, ila mimi naona kazi zake anazofanya. Kama hiyo nyimbo aloimba Sukajala 1 and 2, tena zote ni range.
Ile deka ile.
Nzuri, nzuri, anafanya vizuri.
Sawa sawa. Albamu ya Harmonize itafika wapi?
Mimi sio mtabiri, ndugu mtangazaji.
Kuna jamaa amesema kwamba albamu ya Harmonize itafika kwao Tandahimba Chitoholi. Wewe unaonaje?
Na hamna bwana, mpaka saizi iko mbali, kama imeshawekwa kwenye YouTube suko inafanya vizuri. Kama imewekwa kwenye platform tofauti tofauti atafika mbali. Kama mpaka saizi ameweza kusimama mwenyewe na anafanya vizuri, mimi naamini ataendelea kufika mbali.
Au sio? Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa Harmonize.
Waendelee kumshabikia, waendelee kumpenda, wamuonyeshe upendo, waendelee kusubscribe kwenye YouTube zake, kwenye platform zake zote ambazo anaachia ngoma.
Sawa, pamoja sana.
Nashukuru.
Jina nani?
Mimi naitwa Mrs. Ulutu.
Mrs. Urutu. Instagram.
Mrs. Dala.
Sisi tunaitwa PTV Tanzania.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Kwa mtazamo wako albamu hii itafika wapi? Nipe busara zako Mr. Pimbi.
Albamu itafika wapi?
Albamu itafika wapi ya Harmonize Konde Boy Made for Us?
Sinza makaburini.
Ati?
Sinza makaburini.
We.
Hii albamu ikienda mbali, Sinza makaburini.
Mzee wangu kama nashangaza umma hivi.
Sishangazi umma, nakwambia hii album Made for Us Harmonize ikifika mbali ni hapo Sinza makaburini, inafika pale pale kuishi naye. Poor promotion, poor album. Poor. Na amepata poor, ameangukia poor. Poor konde, poor kila kitu. Poor.
Mzee wa Mioshi.
Mioshi, tumbaku tu. Anachokijua yeye ni kukohoa tu.
Ati?
Anachojua kwenye mziki ni kukohoa.
Yoyo.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?